Wahudumu wa afya katika hospitali 54 zinazowahudumia wagonjwa wa COVID-19 wamepigwa jeki baada ya hazina ya dharura ya kukabiliana na janga hilo kwa ushirikiano na wakfu wa Equity kutoa mchango wa magwanda maalum yenye thamani ya shilingi milioni 237. Hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ni mojawapo ya hospitali ambazo zimefaidika na mchango huo ambao unatarajiwa kuendelea kwa miezi 18, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Shughuli ya kutoa magwanda maalum yatakayotumika na wahudumu wa afya nchini dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ilianza katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
It's a privilege to welcome you to this occasion today.
Wanachama wa hazina ya dharura wakiongozwa na mwenyekiti Jane Karuku wakielezea hatua walizopiga katika kuhakikisha kuwa wahudumu wa afya wanalindwa.
And we try to support all 54 COVID designated hospitals with PPEs for the next 18 months. So thank you very much. We need your support to use it wisely and then also call people to give us a fundraise.
Kando na mchango wa magwanda, wahudumu hao watapata kitita cha kuzingatia afya yao kwa kujihusisha na mazoezi ya kimwili.
We should be able to support the 50,000 medics in this country with a social psycho support or wellness system for one year at a cost of 85 million shillings.
Kamati hii vilevile imetoa hakikisho kuwa kutakuwa na uwazi na usawa katika kutoa vifaa hivi, kwani tayari kamati zimebuniwa katika kaunti zote 47 kusimamia shughuli hiyo.
They will make sure that the people who need the PPEs are the ones who get it. They are the people who will give us the feedback. They will monitor the levels, and then they will give the technical committee a feedback on what is needed in that facility for the next round of distribution.
Kenya pia inajivunia uwezo wa kuuza magwanda haya kwa mataifa jirani.
We have confronted the problem of supply chain of PPEs, and I'm really looking forward, hopefully within John next week or next week when we'll be sending PPEs worth 100 million to DRC.
Zaidi ya Wakenya 100,000 walinufaika na mchango wa chakula kwa kutumiwa pesa wiki jana kama njia ya kuhakikisha walioathirika na COVID-19 wanapata chakula kutoka kwa hazina hii. Haya yanajiri huku Marekani ikitoa shilingi bilioni 5 kusaidia taifa kukabiliana na virusi vya korona. Mchango huu wa vifaa maalum kwa wauguzi walioko katika mstari wa mbele kukabiliana na janga la COVID-19 linaashiria tu juhudi zilizowekwa kuwezesha taifa kukabiliana na hali hii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, kaunti ya Nairobi.